Mpendwa mnaotufuata mahali pote mlipo, tunasema shalom kwenu. Kwa majina tunaitwa Noire Justin, Reverend Pasteur kwa kanisa la Don de Golgotha, na tulipenda kuendelea kujifunza na kuchangia pamoja neno la Mungu kama gisi tumefanya tangu hapo mbeleni, na tunaendelea kuwa karibu nanyi ili tuendelee kujifunza na kuchangia pamoja neno la Mungu kwa kuhimizana kwa safari ya kwenda mbinguni. Na leo tulipenda tujifunze katika kitabu cha Methali sura yake ya 28 mstari wa 13 au Proverbe chapitre 28 verset 13. Tutaenda kusoma kwa lugha mbili na tutatafsiri. Tunaanza kwa lugha ya Kifaransa, Proverbe 28 verset 13 inasema hivi: Celui qui cache ses transgressions ne prospère point, mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Celui qui cache ses transgressions ne prospère point, mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Na tunaona kwa Kiswahili hapo hapo, Kiswahili inasema hivi, Kiswahili inasema hivi, Kiswahili inasema hivi, 28 13: yeye anayefunika makosa yake hata sitawi, lakini yeye anayeyakiri na kuyaacha atapata rehema. Amen. Yeye anayefunika makosa yake hata sitawi, lakini yeye anayeyakiri na kuyaacha atapata rehema. Ni kitabu cha Salomo, mtumishi wa Mungu na mfalme katika Israeli, aliyeandika vitabu vitatu, kitabu cha Wimbo Ulio Bora na kitabu hichi cha Methali na kitabu cha Mhubiri, Cantique des Cantiques, Proverbe, Ecclesiaste. Vitabu vitatu ameandika, na katika vitabu vitatu vyake tunaona kuna maneno mazito mazito kwa undani na yenye kuleta ufunuo mkubwa. Na hasa zaidi kitabu hichi cha Methali kinaitwa kitabu cha hekima. Kuna hadithi tofauti ambazo amezitoa humu ndani, zinafaa sana sana kwa kuwaadibisha watu, kuwaelekeza na kuwatia katika njia ya usawa. Tunaona kitabu hichi alikiandika tayari alishakuwa mtu mzima, alishapitia mambo mengi, alishaishi mambo mengi, alishaelewa kile ilicho dunia, kile ilicho mazingira, kile alicho Mungu, kile alicho mwanadamu. Alishaelimika, amejifunza kushoto, akajifunza kuume, akaelewa kabisa. Ni kusema kwa lugha nyepesi tunaweza kusema alikuwa alishafunguka macho, alishajua maisha ni nini, alishajua dunia ni nini, mazingira ni nini. Akaandika kitabu hichi. Na katika kuongea maneno yake akasema, anayezificha dhambi zake hata sitawi. Mkifaransa anasema hata prospere. Nijaribu kutafuta neno prospere au etre prosper, inataka kusema nini? Ikaonekana kwamba mtu mwenye anataka kuwa kuprospere tafadhali, mtu mwenye ana prospere ni mtu mwenye anaingia katika kipindi cha kuweza kufaulu, une periode de réussite. Periode de réussite ni nyakati ambazo mtu anafaulu katika njia zake, katika mipango yake, katika mielekeo yake, katika mawazo yake, katika maono aliyonayo, anafaulu, anatoka kusitoendelea, kusimama, anapanda, anasogea kwenda mbele. Hiyo ni kuprospere. Au mtu anaingia katika success mu maisha, ni kusema anafanya kitu na anaonekana katika kile kitu, kinaleta matunda, kinatambulika, kinajulikana, kinakuwa kielelezo, kinavutia. Sasa ikaonekana ya kwamba mtu anaweza kufanya vitu asivutii, anaweza kufanya vitu asiendelee, anaweza kufanya vitu asipanui nyakati zake, asipanui kimo chake, asiongezeki. Wafaransa wanasema kujidevelope. Anaweza kufanya lakini development isionekani. Lakini sababu gani isionekani? Sababu ameficha kitu, anaficha makosa, anaficha dhambi. Na kukomaa, croître, kutoka mkimo fulani kupanda mkimo kingine. Sasa wakati tumesoma hapa, tunaona ya kwamba ili neno transgression au makosa ni kibambazi, ni adui wa maendeleo, ni adui wa kushinda, wa kufaulu, wa kukomaa. Na hapa chini anasema, lakini yeye anayeyakiri na kuyaacha, huyu atapata rehema, huyu atasamehewa, huyu atapata kibali mbele za Bwana, huyu atapata kibali mbele za Mungu. Ni kusema mambo ya dhambi yanayofichwa ndani ya mioyo ya watu ni kama kibambazi kikubwa kinachowaziwia watu wa Mungu wasiendelee, watu wa Mungu wasifikii sifa, watu wa Mungu wasipanui mipaka yao, watu wa Mungu wasifaulu katika njia zao, katika maono na katika mipango. Dhambi ni miongoni mwa vitu vinavyoshusha watu chini, vina watoa juu, vinawashusha chini, vinawatoa katika matumaini ya kesho. Walikuwa wanategemea kesho kuwa kitu fulani na wanafanya siku wasitokee kuwa kile kitu. Kwa nini? Sababu dhambi yenyewe hasa inayofichwa ndani ya mioyo, dhambi isiyoungamwa au dhambi ambayo bado haijaungamwa, hiyo ni kibambazi kikubwa, ni adui wa maendeleo. Ndio maana mpendwa, kuungama dhambi zetu na kutoa yale maovu yaliyo katika siri ndani ya mioyo yetu inafanya tuwe na ushirika mzuri na Mungu. Ushirika mzuri na Mungu ni kusema tuwe na urafiki, ni kusema tustahimilishe, tujenge vizuri agano yetu na Mungu. Na wakati agano yetu na Mungu inajengwa vizuri, yale maneno yanayosindikiza agano yanaitwa ahadi za Bwana juu yetu zitasindikizwa na Mungu ili zikamilike zote. Mungu atazikamilisha zote gisi alisema. Or agano zote za Mungu ni agano nzuri kwa maisha yetu, ni agano za baraka, ni agano zinazofanya tusitawi, ni agano zinazofanya tuingie katika kushinda, ni agano zinazofanya tuongezeke, ni agano zinazofanya tutoke kuwa wadogo tupande kuwa watu wazima, tukomae. Sasa anayeficha dhambi zake hata sitawi, lakini yeye anayeziungama na kuziacha atapata rehema kwa Bwana. Mpendwa unayenifuata na mahali pote ulipo, wasikudanganye. Kuna mtu mmoja anayejua kila kitu, anayeona mahali pote, hata yaliyo sirini, hata yaliyo katika mawazo, Mungu anayajua. Na ni huyu ambaye amefanya agano pamoja nasi, akafanya agano, na agano aliyoifunga nasi ni agano ya milele. Na katika agano aliyofunga pamoja nasi, faida hasa ni sisi, sababu sisi hatuna chochote tuwezacho kumpa Mungu, lakini Mungu alikuja kwetu ili atupe vyote, na vyote aliyotuwazia, vyote aliyotupangia, anapenda kuvitimiza na kuvikamilisha. Lakini neno moja ni kile kilicho ndani yetu kibaya, kiovu, ambacho kimefichwa na hakijaungamwa bado. Bwana anapenda tukiungame na tukiache, na baada ya hapo ataturehemu. Na baada ya rehema, yote aliyopanga yatapatikana, yatajibiliwa na yatafanyikisha. Naamini mpendwa, usifichi tena makosa yako, usifichi dhambi zako, yaungame na uyaache. Kama ulizoea kuyatenda hata kwa siri na ukayaficha ndani ya moyo wako na hakuna hata mtu mmoja anajua, lakini mambo yako unafanya, jua ya kwamba ni kibambazi umejiwekea. Lakini ukipenda kukiangusha, Na ufikie kufika mbali sawa gisi Mungu anavyokuwazia na anavyokupangia. Basi ungama hayo makosa na uyaache, usiyafanye tena, hata yakiwa sirini. Ujue kwamba Mungu tu pekee aliye sirini alifanya agano na wewe, anakujua na anakupenda na anapenda uende zaidi ya hapo ulipo, na utafika kwa yote hasa aliyoyapanga na aliyoyasema kwako. Ninakutakia kuungama, ninakutakia na kuacha hayo maovu, hayo mabaya yaliyo katika siri au unayoyafanya wazi hadharani, na ujue ya kwamba utasitawi baada ya hapo na Mungu atakutendea mema. Ni nashukuru kwa kunisikia na kupokea ujumbe huyu. Mungu akubariki. Asante sana.